Wasanii wengi huonyesha hisia, kumbukumbu na imani zao kupitia muziki, lakini Konde Boy ni mmoja wa wasanii ambao miili yao pia ni jukwaa la sanaa. Kupitia Tattoo zake, Harmonize amechora hadithi ya maisha yake, mapenzi, maumivu, mafanikio na kumbukumbu za watu waliowapenda. Harmonize amekuwa akichora Tattoo mbalimbali katika kipindi chote tangu awe msanii kwa miaka tofauti. Ni msingi wa simulizi hii kukufahamisha baadhi ya Tattoo hizo ambazo nyingine Harmonize alizifuta. Ingawa sijawahi kupata fursa ya kuhojiana na Harmonize kumuuliza stori yoyote iliyopo nyuma ya kila Tattoo ambayo amewahi kuchora katika mwili wake, lakini maono yangu ya muda mrefu yamenifanya nije na simulizi hii kama ifuatavyo. Na hizi ni baadhi ya jumbe mbalimbali ambazo zimejificha nyuma ya Tattoo za Harmonize. Karibu twende sawa. Tattoo ya kwanza ni mkono wake wa kushoto. Kuna microphone au mic au kipaza sauti kwa lugha ya Kiswahili, alafu kaandika God bless my work. Hapa pia kaandika wimbo wa Aiyola uliomtambulisha kwenye game kwa mara ya kwanza kabisa. Upande huo huo pia akajichora Tattoo ya mama yake. Awali kulikuwa na Tattoo ya sura ya Diamond, lakini mwaka 2021 alitangaza mpango wa kuifuta. Chini ya mkono kuna jina la Harmonize, then mwisho mwa kiganja kwake kaweka jina la Konde Boy. Mkono wake wa kulia kwenye biceps Konde Boy kachora Tattoo. Chini ya biceps zamani alikuwa ameandika jina la Sara ambaye pia aliwahi kuwa mpenzi wake, lakini alilifuta. Kwenye forearm kaandika Konde Boy na Chitoholi. Kwa chini kachora tarehe 25 mwezi wa 8 2015, tarehe ya yeye kutambulishwa kwenye muziki akiwa chini ya lebo ya WCB. Tattoo zingine zipo katika upande wake wa mbele wa mwili wake. Upande wa kulia wa kifua kachora mikono kama anasali hivi. Kuna Tattoo ya noti, alafu nyingine mtu anafunga kifungo cha shati. Upande wa kushoto kachora mikono yenye ishara ya amani, halafu kati kuna Tattoo ya muziki. Tumboni kushoto kachora Tattoo ya karata, halafu kaandika life is a gamble, yaani akiwa na maana kuwa maisha ni kama kamari. Katika mguu wake wa kulia Harmonize mwanzo alikuwa amechora picha ya KAJALA pamoja na mtoto wake Paula, lakini Harmonize alipoachana na KAJALA akaibadilisha hiyo Tattoo na kuchora mlima Kilimanjaro. Tattoo nyingine ya mguu wa kulia upande wa nje alimchora JPM, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuambatanisha na maneno yanayosema mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini, na hiyo ikiwa ni moja ya maneno ambayo amewahi kuyazungumza JPM. Lakini pia kwenye wimbo wa Outside wa kwake Harmonize uliotoka Novemba 2021 ulionyesha pia, na aliwahi kusema JPM alimsaidia kumalizana na kesi za WCB. Lakini kwa upande wa mgongoni Harmonize amechora Tattoo ya muonekano wa kichwa cha tembo, ambapo ndiyo jina la AKA yake ambayo anapenda kujiita. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka hapo nimejaribu kuelezea Tattoo ambazo mimi nimeziona katika mwili wa Harmonize na kile ambacho kilikuwa kinaendelea tangu siku zote kuchora na kufuta, na hayo ni baadhi ya maono yangu na maoni yangu pia kupitia Tattoo za Harmonize. Maoni yako ni yapi na maana ni zipi ambazo umewahi kuziona katika Tattoo zinazopatikana kwenye mwili wa Harmonize? Niachie hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Moni himself na hii hapa ni Mon TV. Asante kwa wewe ambao umeshakwisha subscribe my YouTube channel na kuwa familia ya Mon TV Online.